Bichwa.
Mwenge. Hapo bichwa. Mwenge. Mwenge.
Mwenge.
Bichwa.
Mwenge.
Tia. Tia hapo.
Mwenge.
Bichwa.
Ah, mbona kila muda mnanipuna mimi tu?
Wewe walifanya monta darasani, wewe ndio kwenda kutaka wewe.
Mimi nataka hela yangu.
Siku sisi hatukupe hela yako. Maana kila siku shule ulikuta mtata, unaanza kutuchoma kwa walimu, tunapigwa. Sisi hatukupe hela yako.
Na huu
Na huu mchezo umeingia mwenyewe.
nataka hela yangu. Maana kila muda mnanipuna mimi tu.
Hatukupe hela yako.
Mimi nataka hela yangu.
Sisi tunatakaje?
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya suruba. Wazazi walimshinda nyumbani kakimbia, tabia za wizi. Uyo, Dogo Sajenti uyo, kiunoni kosi machete. Uyo, Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
Vipi dogo? Mbona mnakimbizana kama mnakimbia riadha? Mking'oa kucha huko.
Mimi nataka hela yangu, sio mjomba wako achukua hela yangu. Mimi nataka hela yangu.
Ah, tulia. Hivi unajua kwanza usahau kwanza mambo yalivyobana, alafu wewe unakimbizana mkuku mkuku kama hivyo, mking'oa kucha, mama zenu watapata wapi hela za kuwapeleka hospitali saizi? Na hospitali zote zimejaa. Eh? Acheni ukichanyi watoto nyinyi. Sisi watu wazima tunasumbuka kwa ajili ya kutafuta hela, alafu nyinyi hela mnataka kufanya mambo ya ajabu. Mnaniuzi. Mimi unajua mnaniuzi.
Maneno nyingi nyumbani, kipi nimekukima? Mababio mamio wote wanakulia, na mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukima? Mababio mami. Nina hicho. Nimeimba sana, nimeimba sana. Oh, unajua kuimba sijui nini? Na hizo. Bwana, unaimba. Wimbi nini? Kati unajua kabisa kwamba maisha haya. Kuna kitu gani nimebakisha? Manda Bombo. Makisosa. Wife. Wife. Makisosa.
Wewe umesema mjomba wangu kafanyaje?
Sio mjomba wako achukua hela yangu.
Mjomba wako kuchukulia lako.
Ndio.
Wewe hela yako kakuchukuliaje mtoto wa kiume kama wewe unachukulia hela na mwanaume mwenzio? Eh?
Kanipola hela yangu.
Kakupola?
Eh.
Yaani unapola tu kila rahisi na unakubali. Wewe kweli mzembe. Ngoja kwanza niongelee mjomba.
Ugaiga yakikutapeli akutazame usoni mkono.
Mjomba. Sasa nikwambiaje mdogo wangu? Hapa mjomba wangu mimi kishajikomea humo ndani. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda kwa mama yako, nenda kanyonye, alafu mimi baadaye nitamgongea atatoka, nitachukua ile hela nikuletee. Sawa?
Yaani muda wote nakuita wewe, muda wote nakuita wewe, yaani kama unisikia ni. Eh?
Nachoka mimi. Unaenda na muda. Wife hapo vipi?
Poa.
Hapa fresh. Ah, basi juu kwa juu.
Unaenda? Sogea.
Ah, unaandika vizuri. Sasa mbona unanikunja?
Kwa hiyo ile buku uloniachia ndani unaona mimi inanitosha.
Kwa hiyo na hicho unachokifanya unakiona heshima? Eh? Hicho unachokifanya hapo unakiona heshima? Mimi nikajua unanivuta unaandika vizuri, labda sijakaa vizuri mmeo, eh? Unaniuliza maswala ya buku ndani. Nilichoja ni karatasi ile. Si buku ndio, si hela.
Ungeachwa ile buku ungenunua nini?
Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda tu saizi hapa, hamna chochote utachokipata. Kwa sababu mjomba tayari kashajikomea huko ndani. Sawa? Eh, hivyo eh.
Sema poa, si unamtetea mjomba wako nitakutana naye.
Ah ah, nani mimi namtetea mjomba wangu? Wewe mtoto umepagana nini kichani ni eh? Muone vipi?
Na mjomba leo kafanya tukio zuri.
Mjomba, mjomba mtoto tugawane hiyo hela hiyo eh?
Dogo Sajenti huyo, kiunoni kosi machete.
Wewe buku unaona dogo hilo. Eh? Nisikilize, kuna mwanangu anaitwa Dula. Mwanangu huyo mkewe anamwachia jelo tu. Anapika pilau na nyama anakula. Wewe hilo buku tu unasema ah.
Huyo mwanao mimi naomba hela.
Jamani.
Mimi nimekwambia niongeze hela, wewe kistaarabu mwambie.
Hivi ndo nini sasa?
Watu tupelekeshana. Kama na kamba tena. Unataka kujinyonga, unapotaka kujinyonga niandikie ulisi wangu mapema. Baby. Hapo sawa.
Eh, muona hii. Hivi mimi nimeoa nimeolewa humu ndani. Eh? Hivi unachokiona hicho unakifanya hivi ni haki kweli hiki? Eh? Cheki watoto wanapopita wanaponiangalia mimi. Eh? Ah, haki ya Mungu wewe jamani. Nakwambiaje? Humu ndani wewe unaondoka. Nisikukuta humu ndani niangalie hivyo na komo lako hilo. Cheki komo lake ile. Eh? Wewe talaka inakuhusu. Kwenu unarudi wewe.
Siondoki.
Uondoke kwako hapo mpaka useme usisaidiane siondoke siondoke. Wewe kwako.
Nimekwambia siondoki.
Sasa sikiliza. Juu kwa juu. Nikirudi hapa nisikukute.
Nenda bwana we.
Kwa mwanako.
Nenda kwa mbwanga ule.
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya suruba. Wazazi walimshinda nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia, shule alikimbia.
Wewe mwanangu, unajua nini? Wewe mwanangu, afu unajua sisi hatupingani. Sasa sisi ile buku haiwezi ikatupanisha sisi tuachane urafiki wetu.
Sema nyie mlizingua bwana. Mmenipola hela yangu na mkanipiga sasa.
Yayo mwanzo yaache, yani yaache, usiyakumbushe. Sisi tushaungana urafiki. Kwa hiyo hiyo buku, yani buku kitu kidogo sana. Mimi kama vipi nitakulipa hiyo hela yako. Usikia, unaona hapa hii hela hii ina kazi yake. Hii ina kazi yake. Tena nakuja kazi yake. Subiri nikuonyeshe.
Shika.
Twende.
Wapi?
Wewe si nimekwambia twende.
Wapi uko pa kwenda?
Alafu wewe bwana, mbona uko kama mtoto mdogo? Kwa hiyo hiyo buku haikutoshi au?
Kwa mimi mwanafunzi wa shule. Hivi vitu vya siku hizi nyie mpoje? Yaani umepewa hela na wazazi wako uende shule, wewe una adabu mtoto. Wewe fanya mkoje na kusikize. Shika na vibukubuku vyako hivyo, mshenzi mkubwa. Tena uniondolee nuksi we mtoto, umenisikia eh?
Bado jelo.
Si utafute, kwani huwezi kutafuta au?
Basi jelo tu tukamalizana.
Ukamalizane wewe. Niondolee mkosi na uchulo, umenisikia eh? Kumbe unielewi wewe. Ngoja.
Dogo Sajenti huyo, kiunoni kosi machete huyo. Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
Vipi mbona uingii shule?
Babu, huu sio muda wa shule, huu ni muda wa kutafuta mademu.
Muda kutafuta mademu kwa kuhusu shule.
Kama kusoma alishasomaga Nyerere na tukamzika kasahaulika. Wewe kama unataka kwenda shule, nenda kasome.
Sio sio usela. Mimi nakupanga vitu niache sio usela. Bana tano ninapenda shule.
Kama wewe 45 mimi 32 chikele maovu. Kwa hiyo niache nikatafute mademu.
Mwanangu, mimi sio usela mwenyewe bana tano ile ile.
Ah, poa. Ila yaani wewe kaa mimi
Ndio lakini sio usela. Sio.
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya zuruba. Wazazi walimshindwa nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia. Shule alikimbia darasa la tatu, akajifunza kukaba wizo viatu. Dogo Sajenti huyo, kiunoni akosi machete. Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi.
mlevo mambo.
Hebu nipishe nipite.
Wewe unijibu, sina na wewe.
Hivi wewe. Kwani hamna wakubwa wewe? Kwani hamna wakubwa nakuuliza? Hebu niamkie.
Kwa mkiki vipi tunashakupenda? Eh? Mimi nimekutunuku.
Kwa kitu gani ulichonitunuku mimi wewe? Wewe unanipa nini hasa wewe kitu kikubwa ambacho utaweza kunipa mimi kitu gani? Hebu nipishe nipite kwanza mimi.
Nipite wapi?
Kuna tatizo gani wewe? Ehe, shida yako ni?
Mimi nakupenda.
Mama yangu. Kweli dunia imevaa sketi. Hivi sasa utakuwa ya shule? Ah, nenda shule.
Shule wakati mimi nishakuwa mkubwa. Eh? Natafuta tu mademu hapa.
Kwa wewe mkubwa.
Eh?
Kwa kutafuta kwako mademu kote, kusaka kote demu kaniona mimi. Hukuona mademu wewe.
Nimekuona wewe kwa sababu wewe mzuri. Mpaka najiuliza, Mungu kakuumba au kakushusha?
Huu mkosi gani nimekutana nao leo mimi? Huku nakwenda kuna usalama kweli?
Inawezekana ikawa sababu kuliko
Hebu nipishege mie.
tukutane.
Dogo Sajenti Machino amevurugwa, maisha yake usela kazo ya suruba. Wazazi walimshindwa nyumbani kakimbia, tabia za wizi ndugu wakamchukia. Shule alikimbia darasa la tatu, akajifunza kukaba wizo viatu. Dogo Sajenti huyo, kiunoni akosi machete. Dogo Sajenti leo laiani, kesho namkuta polisi. Anapenda ugomvi ugomvi kidogo, ngumi mkononi, ugaiga yakikutapeli akutazame usoni. Akona jimue toa nguo barazani, Sajenti anakuja nimemuona njiani. Michongo ya udalale na kula huku na huku, changa la macho vilio wamepotea kuku. Dogo Sajenti huyo, kiunoni akosi machete. Huyo Dogo Sajenti leo